Kama umewahi kupitia page ya Petit, Petit ni mtu ambaye ndugu yangu anajimwambafaa sana. Yaani sio siri. Anajimwambafaa mno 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 mno. Petit tangu amepata dodo basi hata mapela hakumbuki. Kwa hiyo hii ni sifa moja ya kumpongeza kama kijana mpaka kujaliwa kutoka kwenye dodo mpaka kuja kwenye pela, kwenye juisi, kwenye peasi, matunda yote msimu Petit sasa hivi unayamiliki. Kwa hiyo kupitia Kian 40 40 ndio kusema 40 ambayo siku ya Jumamosi tarehe 11 itakuwa ndio kilele pale. Ukipita kwenye page ya Petit utakuta vitu vingi sana. Ala kampost mama mtoto wake. Unajua mtu yeye ukipata mwanamke tena mzuri tena mwanamke tena mwenye shape ana shape kao bao, basi unakuwa kila saa unajiachia achia tu, mara kafanya hiki. Petit zimekuwa photoshoot nyingi sana. Lakini yote kwa yote kitu ambacho kimekuwa tamika sema leo lazima niende nikakiangalia nini kile ambacho kipo. Ili nalimwaga nalimwaga nalimwaga. Petit enda kulimwaga nini? Tenga la nyanya Petit enda kulimwaga nini? Shuzi Petit enda kulimwaga nini? Ukurutu Petit. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kila mtu atakuwa anajiuliza. Tanzania hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe, hata mtu ambaye pia atakuwa anapitia kwenye page ya Petit atakuwa anaona hiki kitu kwamba analimwaga kitu gani? Hata mimi nimekuwa na shauku Petit, hata mimi ndugu yako unalimwaga nini? Nini ambacho utakulimwaga? Na ukilimwaga ndugu yangu utalizoa au utalimwaga utaliacha hapo hapo. Kwa hiyo imekuwa siku ya kukutana na Serena. Mimi nawaambia karibuni sana, niwakaribishe tena kwa mapenzi mazito, lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Naamini kuna watu wengi ambao walitakiwa labda wawepo hapa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi ambao tuko hapa peke yake Mungu ametupa pumzi za kumshukuru sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii mimi nikiwa kama msemaji hapa nikusema karibuni, jioneni mko nyumbani hapa, kila kitu kinaeleweka. Yaani panga pangua, bandika bandua, ndio tunachosema hapa. Shughuli tunayo, tunalimwagaje mwagaje Petit. Nikisema sana nisione kama vile natoa wasifu wa marehemu. Unajua sema kumbuka bwana akiwa nafasi anaongea. Hapana, lakini kwa sababu mwenyewe mwenye nia, mwenye jambo lake yupo, itakuwa fursa ngumu kukaribisha Petit, lakini kukaribisha crew nzima ambayo iko hapo kwenye table ili kuja kujua kwamba Petit kuelekea siku ya Kian 40 40 40 unasema unalimwaga nini? Unalimwagaje? Ukishalimwagaje hao unaomwagia, je, mashtaka yao itakuwaje? Au watalizika washamwagiwa tu hilo jambo ulolimwaga? Kwa hiyo karibu sana Petit, nikukaribishe rasmi kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zetu waandishi wa habari ambao kwa namna kipekee wameweza kuitika wito huu hapa Serena Hotel. Kwa karibuni sana, kuweni mna mengi sana leo mazuri yataendelea hapa. Mkiakosa ya Petit basi mimi nitawapa ya Dodo ambaye mke wake Petit au mzazi mwenzie Petit. Kuna mengi, yani nikisema kuna mengi yamejipanga kama vile mwendo kasi ya Kimara gerezani. Petit karibu sana. Petit karibu.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana waandishi wa habari wote mliokusanyika hapa. Nimejisikia faraja kuona kwamba nimewaita na mmeitikia wito wote kwa pamoja, nashukuru sana. Na wasalimu tena kwa mara ya pili. Kumbuka nishawasalimia na mimi nawasalimia. Habari za asubuhi. Mimi naitwa Ahmed Hashim almaarufu Petit Mani wa Kuache, Baba Taraji, lakini pia unaweza ukaniita Baba Kian au Baba Baby Boy.
Hilo ndo jipya sasa hivi ndio linaenda baba baby boy.
Baba Baby Boy, yeah. Dhumuni la kuwaita hapa ndugu waandishi wa habari ni kutokana na shughuli ya mtoto wangu Kian ambayo itafanyika tarehe 11 nyumbani kwangu Mbweni, na dhumuni hasa hasa lilofanya mimi niwaite hapa na wakusanyike, nimewaita ili nilimwage. Nalimwaga kwamba official natambulisha kwamba tutakuwa live kupitia Star Times. Yaani ninaposema Star Times na maana nazungumzia channel 197 na 131 kwenye antena, kwenye dishi 197 na kwenye antena 131. Yaani tutakuwa live kupitia TV3. Umeona? Nimeshukuru sana uongozi wa TV3, uongozi wa Star Times, umeona, kwa kutambua mimi kama balozi wao, kwa kutambua umuhimu wangu na kutambua umuhimu wa shughuli hii na kujua kabisa kwamba yule mtoto ni mtoto special kabisa ambaye kilio changu cha muda mrefu kabisa nilikuwa nalia kupata mtoto wa kiume, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniletea mtoto wa kiume na anaitwa Kian. Kian ina maana ni prince, umeona. Kwa hiyo yule ni Petit Junior, yani yule ndo atafata vitu vyangu mimi vyote. Yani maelekezo yangu mimi nitampa yeye mtoto wa kiume, kama tunavyojua watoto wa kiume nafasi tunazowapa. Natoa shukrani kwa uongozi wa Star Times, wao wamekuwa mstari wa mbele sana kunisupport kwenye hili swala na mpaka tumefikia kamati siku ya leo. Nyinyi watu wote mnajua kwamba tarehe 11 hata kama hukupata kadi ya kuhudhuria, lakini unaweza ukawa nyumbani na ukaangalia shughuli mwanzo mwisho na ukaona kitu gani Petit ambacho anataka kulimwaga. Nilipozungumza nataka nilimwage, kulimwaga ina sound kama kitu ambacho labda unamwaga labda maji, unamwaga nini, na ukishamwaga ujue siku zote hawezi akazoreka. Maelewa eh? Zumuni La kusema kauli yangu mbivu kwamba ni nalimwaga. Umeona? Kwenye 40 ya mtoto wangu kutakuwa ni kuna vitu vingi sana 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 sana. Kimojawapo ni kitu ambacho kitakuwa kitawaacha watu tofauti kabisa na hawataamini kwamba Petit ningeweza kufanya kitu kama kile. Kwanza kabisa mimi ni Muislamu, naitwa Ahmed Hashim Ngahemela na Mpogolo Ifakara.
Kwenye mpunga.
Mara nyingi sisi Waislamu tunakuwa kuishi na mtu ndani pasipo kumaliza jambo inakuwa si vizuri kiupande wetu. Umeona? Kwa hiyo nikisema sentensi hiyo ina maana wenye kunielewa wamenielewa. Umeona? Mimi ni Muislamu, siwezi kukaa na mtu ndani vile. Ilitokea tu bahati mbaya kwa sababu pia dini yetu hairuhusu kuoa mtu akiwa labda ni mjamzito au vipi, umeona? Lakini tunavyoelekea kwenye Kian Forte, niliposema kuna vitu vingi nitavimwaga, mojawapo nasema kwamba mimi ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo nimelelewa katika maadili ya Kiislamu, ukiachana na mambo ya rasta nini, lakini sisi wengine tunaijua dini na tunaswali kama kawaida, vitu vingine ni imani tu.
Sana sana.
Kwa hiyo naenda kulimwaga. Je, Petit atalimwaga kitu gani? Kulimwaga kuna vitu vingi ambavyo nilivipitia hapa katikati. Nilisikika nilifanya interview tu moja, lakini hata nyinyi ndugu waandishi mshanitafuta sana, lakini hamkubahatika kunipata mimi kufanya interview na mimi. Lakini siku yangu ya kulimwaga ndo siku ya mimi nitamwaga vitu vyote na nitaongea ukweli wote ambao uliokuwa kwangu mimi na maisha yangu yote yanayonihusu mimi pamoja na mpenzi wangu, yani historia yetu na vitu kama hivyo. Leo hii natoa tamko lingine la pili, siku ya tarehe 11 kuna kitu kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika kwenye ile shughuli. Kwanza kitu chenyewe ni cha baraka, pili inakuwa ni bless, Mungu ametubless na ndio maana tumefikia huko. Umeona? Tatu, sitaki nimalize uondo wote hapa. Umeona, kwa sababu nikimaliza ni uondo wote wenyewe wengine mtakuwa mshaelewa. Kuna lingine kubwa zaidi ambalo siwezi nikulisema, lakini tarehe 11 siku hiyo itakuwa hewani na itakuwa live kupitia TV3 channel 197 na 131. 131 wenye antena, 197 ni dish. Umeona? Kwa hiyo lipia kingamuzi chako cha Star Times hata cha siku kwa ajili ya kuona lile tukio tu pale linaendeleaje. Je, mtoto kafanana na Petit, mtoto kafanana na nani? Je, hivi mweupe mweusi? Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii na wakaribisha sana ndugu waandishi, siku ya tarehe 11 nyumbani kwangu Mbweni, maelekezo mengine yatafuata.
Inasemekana wakati aliyekuwa mzazi mwenzake Esma Platnumz.
Basi umeanza kuchomoa chomoa vitu.
Sasa
We mdoboaji, umeanza kudoboa vitu.
Mwache basi.
ndio la kulimwaga. Inasemekana baada ya kuachika kule kwa Msizwa, kuna tetesi ambazo zilikuwa inasemekana kuwa PETITMAN alikuwa naye katika mahusiano, ni kama walirudiana hivi. Hata kama niweke sawa hivi, jamani, ni jambo vipi la kweli au la? Sitaki katika kulimwaga
Sijawahi kuonaga wambea wanavaga miwani.
Unajua safi, swali lako lilikuwa halitakii ni kujibiwa, lakini acha nikujibu.
Nashukuru.
Kiukweli yule ni mzazi mwenzangu na sina tatizo naye, japokuwa tofauti zote zilizotokea, mimi sina tatizo naye. Yeye ni baada ya mahusiano yake ni kuharibika, ni kweli alinitafuta. Na tukakaa
Jamani.
tukaongea, lakini tuliongea vitu vingi sana, lakini sasa siwezi nikalimwaga hapa.
Hata mbona nilimwaga hapa tena ndugu yangu tena maponye hapo bwana kwa mwili kwa mpimbwa.
Lakini ni hivyo, yeye alivyotoka kwenye mahusiano yake aliyokuwa ndoa yake, yani ni kweli alinitafuta, lakini kunitafuta huko kama mzazi mwenzangu tuliongea vitu vingi sana, umeona, ambavyo siwezi nikaviongea hapa. Yeah. Lakini ni kweli alinitafuta.
Kati ya kulimwaga utavizungumza mkuu.
Sasa ndo ufanye ni mpango wa TV3 hapo, kingamuzi nini, chadishi 197 antena 131, ndo utajua vitu vingi zaidi yani.
Hii alimwage vizuri huko.
Alichosema kwamba analimwaga ni usiku mmoja tu au siku moja tu, tarehe 11 mwezi huu Jumamosi, ambayo tukio zima aliyoyaongea hapa alivyovithibitisha mbele yenu waandishi wa habari kwamba anayamwaga ni kweli. Alitufuata na sisi tunataka kumsupport akiwa kama balozi wetu. Kwa hiyo shughuli zitakuwa ni zaidi ya mbili. Shughuli ya kwanza ni 40 ya mtoto wake Kian, lakini shughuli ya pili ni surprise ambayo anataka kuifanya, itakuwa kubwa sana, na hiyo surprise ambayo ameizungumza hapa sio hiyo tu, anazo surprise zaidi ya tatu.
naweza kusema. Kwa hiyo macho yote, masikio yetu ni kwenye TV kupitia TV3 siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 usiku tutakuwa live kupitia decoder ya Star Times pekee, channel ya TV3 ambayo ni channel namba 131 kama watumiaji wa decoder antena, lakini wale watumiaji wa decoder ya dish ni channel namba 196.